Malaika, sidhani kama baba yenu atapona.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Madaktari wamesema kama tunataka kuokoa maisha yake inabidi tumpeleke India kwa sababu ugonjwa wake hawezi kutibiwa hapa nchini.
Kama akipelekwa India uwezekano wa kupona upo. Kwa nini unamkatia tamaa?
Mimi nimekata tamaa kutokana na gharama za matibabu zinazohitajika huko India ili baba yenu apone.
Kwani ni kiasi gani kinahitajika?
Kiasi kinachohitajika ni shilingi milioni 140. Sasa hizo pesa zote tutazipata wapi?
Usijali mama, mimi kwenye akaunti yangu ya akiba nina milioni 20 na hiyo milioni 120 inayobaki nitamwambia dada Chausiku achangie kwa sababu yeye ana uwezo mkubwa wa kifedha.
Basi mpigie simu Chausiku pamoja na kaka yako Alex waje nyumbani jioni ili tujadili kuhusu hili.
Jamani mama, sasa unataka Alex aje kwenye kikao kufanya nini wakati hana hata pesa ya kujinunulia nguo za kuvaa?
Hata kama hana pesa, naomba umpigie simu aje kwenye kikao, pengine atatusaidia hata kimawazo kuhusu matibabu ya baba yenu.
Mama, Alex hawezi kuchangia wazo lolote la maana. Mi naona ni bora tungemuacha ili asije kuleta vurugu kwenye kikao.
Malaika, kama hautaki Alex aje kwenye kikao, basi na wewe usije kwenye kikao.
Basi mama, tusifikie huko, nitampigia simu aje.
Hapo sawa.
Mambo mdogo wangu.
Poa dada, nimekupigia simu kukufahamisha kuwa unatakiwa ufike nyumbani saa 2 usiku kwa ajili ya kikao cha familia.
Hicho kikao kinahusu nini?
Kikao kinahusu ugonjwa wa baba.
Da, basi nitajitahidi nije ingawa leo niko bize sana.
Sawa dada.
Halo mdogo wangu, hujambo?
Si jambo. Mama kasema jioni uende nyumbani ukahudhurie kikao cha familia.
Hicho kikao kinaanza saa ngapi?
Kikao kinaanza saa 2 usiku, lakini kwa kuwa wewe hauna kazi ya kufanya, unaweza ukafika hata saa 12 jioni ili umsaidie mama kupika chakula kwa ajili yetu.
Malaika, mbona unanidharau hivyo mdogo wangu?
Mimi sio kwamba nakudharau, ila nimekuambia ukweli, kwa sababu kwenye familia nzima wewe peke yako ndo hauna kazi ya maana.
Sawa, nashukuru sana mdogo wangu. Basi nitakuja mapema kama ulivyosema.
Poa.
Malaika, sasa hivi ni saa 2:30. Tuanzeni basi hicho kikao.
Hiki kikao hakiwezi kuanza bila Chausiku.
Lakini si ulisema kikao kinaanza saa 2 kamili? Au hukumwambia Chausiku kuwa kikao kitaanza saa 2 kamili?
Nilimwambia, lakini Chausiku ni mtu mwenye kazi nyingi za kufanya, hivyo ukiona amechelewa ujue amebanwa na kazi.
Kwa hiyo tutamsubiri hapa hadi saa ngapi?
Wewe msubiri hapo hadi atakapokuja, lakini kama huwezi kumsubiri unaweza kwenda nyumbani kwako, kwa maana sidhani kama utakuwa na mchango wa muhimu kwenye hiki kikao.
We Malaika, mbona haumuheshimu kaka yako?
Mama, sio kwamba simuheshimu, ila nimemwambia tu ukweli.
Mama, muache tu aongee.
Kwanza nahisi Chausiku anachelewa kuja kwa sababu umekaa kwenye nafasi yake.
Kwa hiyo unamaanisha mimi sifai kukaa hapa?
Ndiyo, haufai kukaa hapa. Nenda kakae pale kwenye kigoda.
Sawa mdogo wangu, nashukuru.
Haya, naomba muache kulumbana, maana Chausiku tayari kashafika.
Poleni kwa kunisubiri jamani, yaani leo nilikuwa nina kazi nyingi sana.
Wala usijali dada, umemaliza kazi zako lakini?
Ndiyo, nashukuru Mungu nimemaliza. Haya sasa tuanze hicho kikao.
Lakini dada, si ungekula kwanza ndo tuanze kikao?
Hicho chakula changu mfungieni Alex aende nacho nyumbani kwake ili apate kiporo cha chai kesho asubuhi.
Malaika na Chausiku, kwa kweli sipendezwi na hii tabia mnayoonyesha kwa kaka yenu.
Nisamee mama kama nimekuudhi, ila mimi nilikuwa nataka kumsaidia tu.
Haya jamani, nimewaita nyie wote kwenye hiki kikao ili tujadili kuhusu matibabu ya baba, kwa sababu madaktari wameshauri tumpeleke India ili tuokoe maisha yake.
Kwani ugonjwa wake umeshindikana kutibiwa hapa nchini?
Ndiyo, ugonjwa wake umeshindikana kutibika hapa nchini, ndiyo maana madaktari wameshauri tumpeleke India.
Kama madaktari wameshauri tumpeleke India, mi naona ni wazo zuri.
Wewe unayesema ni wazo zuri, una hela za kumpeleka India?
Jamani, lakini
Lakini nini? Hebu kaa kimya, usituletee vurugu kwenye kikao.
sawa, nakaa kimya.
Ehe, kwa hiyo gharama zinazohitajika kwenye matibabu yake huko India ni kiasi gani?
Kiasi kinachohitajika ni shilingi milioni 140.
Du, mbona wanahitaji hela nyingi kiasi hichi?
Ni kweli, pesa ni nyingi, ila tukiungana mimi na wewe tunaweza kufanikisha haya matibabu ya baba na akapona kabisa.
Ehe, wewe unachangia shilingi ngapi?
Mimi nitachangia shilingi milioni 20, alafu kwa kuwa wewe una uwezo, naomba uchangie shilingi milioni 120.
Kwa kweli mtanisamehe kwenye hilo.
Kwa nini dada?
Mwaka huu mambo yangu yameenda vibaya sana kwenye biashara, hivyo nitajitahidi nichangie angalau milioni 5.
Dada, wewe na ubize wako wote ulionao ni wa kutoa milioni 5 kweli?
Mdogo wangu, usione mtu yuko bize ukadhani ana hela, wengine tunafeki maisha tu ila mfukoni hatuna kitu.
Jamani, sasa tutafanyaje? Maana hata mimi hiyo milioni 20 ndio pesa pekee nilionayo kwenye akaunti yangu.
Msijali wadogo zangu, mimi nitasimamia gharama zote za matibabu ya baba.
Kaka, hizo pesa zote utazipata wapi?
Nilifanikiwa kuuza software yangu kwenye kampuni ya Microsoft. Hivyo nikapata pesa za kufungua kampuni yangu ya teknolojia inayoitwa SpaceLink.
Kaka, ile SpaceLink ni ya kwako?
Ndiyo, ni ya kwangu.
Kama ile SpaceLink ni ya kwako, mbona hujabadilisha muonekano wako na maisha yako kwa ujumla?
Mimi napenda kuishi maisha ya kawaida ili niendane na watu wanaojitafuta kimaisha, kwa sababu wao wana mawazo makubwa ya kutengeneza fedha kutokana na njaa ya kufanikiwa walionayo.
Kaka, naomba utusamee.
Tusamee kaka, kwa kweli leo tumejifunza kitu kikubwa sana kwenye maisha yetu.
Msijali wadogo zangu, nimewasamehe.